Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, dabi ya Kariakoo imekaribia tarehe 1 ya mwezi wa 3 2026. Ni mechi ya kwanza Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Ni katika mechi ambayo kama utakumbuka zimekuwa na mizozo sana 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 katika ukamilikaji wake, hasa ukiangalia katika dabi ya mwisho ambayo ilichezwa 2024 2025 mara baada ya Young Africans kuweza kugomewa na Simba kucheza katika ile Machi 8 ambapo Simba walisema tulikatazwa kucheza au tulifukuzwa kufanya mazoezi ya mwisho, hatuwezi tukacheza mechi. Young Africans wakasema basi mitano tena, hamna noma, na wenyewe ikawa imepangwa Machi 15. Young Africans wakasema hatuchezi, ikawa hatuchezi Pro Max. Simba alikataa Machi 8, Young Africans akakataa Machi 15. Basi mziki ukawa ni noma kweli kweli. Kwa hiyo baada ya Young Africans kukataa ile Machi 15, wakasema tutacheza endapo mtasogeza, yani sheria na vigezo na masharti vitazingatiwa. Kwanza, bodi ya masaa 72 kuvunjwa, lakini pia baadhi ya viongozi wa TFF kujiuzuru, sisi tutacheza. Lakini tatu, mtuambie sababu ya kuahirishwa kwa dabi Machi 15. Basi ikawa mzuka mzukani. Mwisho wa siku Young Africans baada ya maombi yao yakasikilizwa na wakawa wamepewa chance ya kuweza kufanyaje kusogeza tarehe ambapo ilipelekwa mpaka tarehe 23. Simba wakasema we don't play, hatuchezi na wao. Sasa walichojivuruga ni kuweka misimamo kwamba hawachezi, wakawajenga watu kisaikolojia kwamba hawachezi, afu at the end wakapeleka timu. Bwana we, kilichotokea ni mateso. Walikula mtu goli 2 ikamalizika. Sasa hii dabi imekuja na vipengele vingine ambavyo nadhani hapa kutakuwa na mtafute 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 wa kuruka naye. Kumbuka kwamba Machi 1 ni mwezi wa tatu, ina maana mwanzoni mwa mwezi wa tatu ambapo tayari kila timu itakuwa imeshacheza mechi zake kuona utofauti wa michezo. Simba ana mechi tayari mpaka hivi sasa siku hii ya leo dhidi ya TRA anacheza, lakini Young Africans mechi ambayo alitakiwa acheze na Mtibwa tayari ime postponed kwa sababu sijajua sababu ni nini. Sasa hapo ndipo ambapo anahitaji tena vipengele. Simba ana mchezo mmoja wa kimataifa. Simba ana mchezo mmoja wa kimataifa ambao ni dhidi ya Stade Malien wa hapa Benjamin Mkapa. Young Africans ana mchezo mmoja wa kimataifa dhidi ya JS Kabylie, yes, pale New Amaan Complex. Haya, Simba hana cha kupoteza, tunakubali kwamba hana cha kupoteza, lakini ule ni mchezo ambao uko kwenye ratiba ya CAF. Yes, na kwa nini wao wanacheza? Alafu Young Africans ambao pia wako kwenye mchezo ambao upo kwenye ratiba ya CAF, unaambiwa wao hawataucheza ule mchezo. Ina maana kama watacheza wanasubiria kwanza wamalizane kimataifa katika mchezo wao mgumu. Sasa hii inazua taswira na maswali mengi sana kwamba why, why, why. Na ikumbuke Young Africans wao walitoa ujumbe kabisa kwamba mkituletea mechi yoyote hapa katikati sisi tuko tunawaza jambo kubwa. Kwa hiyo mkituletea mechi ambayo ni ndani ya ratiba ya kimataifa mkatuletea kwamba tucheze ligi, hatuchezi. Umeona kwamba hawachezi. Sasa Simba nao wana swala la kuhoji hapo. Kumbuka siku ya jana bwana, kulitokea tena mambo mengine. Hapa ni kwenye upande wa klabu ya Simba ambayo nadhani ni furaha kwa wana Yanga, kwa sababu ujue hizi timu mbili zimekaa kiutani zaidi na kuombeana njaa. Simba walikaa kikao viongozi wote, upande wa wanachama, upande wa wawekezaji, wakijadili masuala mbalimbali ndani ya timu ya Simba, namna ya kuilinda Simba. Wakazungumza mambo mengi sana. Kumbuka mwekezaji na mwenyekiti, mwekezaji mkuu wa Simba ambaye ni Mo Dewji.
Hakuhudhuria kikao, lakini tunajua hata kama usipohudhuria kikao feedback lazima upewe, yani mrejesho utapewa kwamba tulijadili haya na haya na haya na haya, mwisho hitimisho tukamalizia hapa. Lakini alikuja kuzua tena taharuki kwenye mambo mengine kwa namna ambavyo alifanya. Yes, baada ya kikao kwenye posti ya Mangungu akiwa ameposti kuhusiana na kilichomalizika, kikao kilichokuwa imemalizika, Mo akacomment akamuuliza vipi transformation mmefikia wapi? Umeona namna ambavyo alifanya. Sasa watu maswali akajiuliza kwamba ina maana Mo Dewji anashindwa kupata taarifa kupitia simu, message, yani viongozi wake hawampi taarifa mpaka ifikia hatua anauliza kwenye comment, that was a question mark for all people, yani wote walibaki wanajiuliza hiki kitu gani, hii nini, yani anafanya nini? Of course sometimes ni mind games zinazidi kuendelea kupoza baadhi ya mashambulizi ya kiutani ambayo yanaendelea. Mimi nadhani hivyo, sio kwamba taarifa hana, ila that was a plan game, ni moja kati ya mpango kazi wake kuweza kuzima baadhi ya trend. Mfano jana wakati Simba anakaa kwenye kikao, ilikuwa wanahitaji kutengeneza kurekebisha masuala ya kadi za wanachama, yani wanachama wawe na kadi, umeona, kwa sababu hili swala linawaumiza watu, kwa sababu kama wanachama hawana kadi, na maana kuna baadhi ya sheria haziwatambui kama ilivyo kwa Young Africans. Young Africans hadi mchezaji ana kadi ya mwanachama. Hii inamaanisha kwamba yani unacheza kwenye kitu ambacho unakipenda kutoka ndani ya moyo wako, kwamba wewe ni mwanachama na unacheza kama mwanachama, lakini ni mchezaji kama mwajiliwa. Hapo ndipo ambapo Young Africans wanawini sana game zao, kwa maana ya kwenye utendaji wapo vizuri sana. Ina maana ile squad ya viongozi ya Ally Kamwe, Privadinho, Engineer Hersi, Walter Harrison, unaona, na Alhaji wanafanya kazi vizuri sana, wanafanya kazi vizuri sana kwenye chemistry ambayo imesimama, ndio maana mambo kwao ni mepesi. Young Africans kuna muda wanazingua sana, lakini huwezi kuona kama wamezingua. Kwa sababu gani? Wako straight, wako wamenyoka, wanajua nini ambacho wanakifanya. Linaweza likatokea swala likazuka afu baadaye wakaliondoa. Mfano, kuna kipindi fulani Young Africans ilionekana kuwakela wa mashabiki zake kipindi wamechangia zile milioni 100 kwa chama, sasa Chama cha Mapinduzi pale, wana Yanga wakajaa sumu wakasema kwa nini na nini na nini, ila Young Africans kwa sababu inajua namna gani inatenda na ni kwa nini inafanya, ilitafuta training zingine kabisa kumaliza ule mchezo kwa amani kabisa na wananchi walielewa. So hivi ndivyo ambavyo inakuwa sasa. Kwa upande wa pili wa Simba Sports Club, wao wanakosa hayo, wanatumia uongo, jambo ambalo linawakandamiza kila muda.